Kama vile ambavyo tulikuja kumjua baba yake na Diamond Platinumz ukubwani, the same pia kwa msanii Zuchu ambaye baba yake amekuja kujulikana ukubwani kabisa, specifically baada ya Zuchu kuweza kumtafuta sana. Kuna historia ndefu sana kuhusiana na maisha ya Zuchu pamoja na baba yake na jinsi gani ambavyo waliweza kupoteana mpaka baadaye Zuchu anakuja kufanya jitihada za kuweza kumpata baba yake, na ni baada ya miaka mingi sana. Na moja ya ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika for the first time baada ya kuweza kuonana na baba yake nitakusomea hapa. Ilikuwa mnamo mwaka 2020, alafu nitakwambia kile ambacho kimeweza ku happen this time, ingawaje hatujui hapo katikati kilitokea nini baada ya Zuchu kuweza kuonana na baba yake mnamo mwaka 2020 kwa mara ya kwanza kabisa. Nikukumbushe kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi. Kwa hiyo point ya msingi, hakikisha tu umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba watu wengi sana hawajui kuhusiana na historia ya babake na Zuchu. And of course mara nyingi wengi tumekuwa tukiona kwamba hata Zuchu anavyokuwa anaandikwa jina lake mara nyingi zaidi huwa anaandikwa Zuhura Khadija Kopa, lakini tofauti na vile ambavyo tunafahamu kwamba jina lake halisi anakwenda kwa jina la Zuhura Othman Sudi. So baba yake ambaye jina lake kamili ni Othman Sudi, ndiye baba yake mzazi ambaye kwa muda mrefu zaidi unaambiwa kwamba historia yake haikuwahi kujulikana kwa sababu tumekuja kumfahamu Zuchu akiwa anafahamika na mama yake tu, lakini speaking of baba yake haishi pamoja na mama yake. So watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, babake na Zuchu yuko wapi, anaitwa nani, na kwa nini mara nyingi mama yake amekuwa akiandika Zuhura Othman Ko, amini Zuhura Khadija Kopa badala ya kuandika jina la baba yake ambaye ni Othman Sudi. So maswali yalikuja kujibiwa mnamo mwaka 2020 baada ya Zuchu kuweza kuonana pamoja na kufahamiana na baba yake kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna hiki ambacho aliweza kukiandika Zuchu kupitia Instagram account yake mnamo mwaka 2020 mara ya kwanza kabisa, na baada ya kuweza kuonana na baba yake. Ikumbuke kwamba ilikuwa ni muda mfupi tangu yeye kuweza kutambulishwa pale WCB. So aliandika kama ifuatavyo: 2020 is officially my favorite year. Baba yangu, alafu akaweka emoji ya kulia, ala atuweke karibu leo mpaka milele. Amani nayoisikia hakuna anaelewa. I have never felt this complete. Yaliyopita yamepita, ala atuongoze kwenye yajayo. I'm so happy. Alafu akaweka emoji fulani hivi yenye vikopakopa machoni. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao Zuchu aliweza kuandika for the first time mwaka 2020 baada ya kuweza kuonana na baba yake, na kwa inavyosemekana ni after so long, baada ya muda mrefu sana wa Zuchu kutokujua baba yake ni nani, lakini baada ya yeye kuweza kupambana zaidi na kuweza kumpata baba yake, basi akaandika hivi kwa sababu ilikuwa ni furaha kubwa kwa upande wake kuona kwamba sasa anaelewa kwamba ana wazazi wawili. Maisha baada ya pale yaliendelea kama kawaida, na story kuhusiana na Zuchu pamoja na baba yake ni kama vile zikawa zimefutika kwenye headlines na maisha mengine yakawa yanaendelea. Watu waliendelea kumfahamu tu Khadija Kopa, wakaendelea kumfahamu Zuchu, lakini hawakuwahi kujaji kabisa kuhusiana na babake kwamba yuko wapi. Na kwa inavyoonekana basi ni dhahiri kwamba kuna vingi ambavyo Zuchu alikuwaga amefichwa kuhusiana na baba yake, yani kiufupi mama yake hakuwa anamwambia vingi, na ndio maana unaambiwa kwamba hata jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba anampata baba yake alizifanya yeye mwenyewe, na makazi ambayo babake anaishi ni kwao kule mjini Zanzibar ambako ndiko aliko, kwa maana visiwa vya Unguja if I'm not mistaken. So ndiko ambako anaishi baba yake huko, na alisema mwenyewe kwamba anampenda sana babake kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana hajaweza kumpata, na kumpata kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa, specifically baada ya kuona kwamba baraka zimeshaanza kumwingia na ni muda mfupi ametoka kusainiwa WCB, akaona sio kesi bwana, ilibidi celebrate na vitu kama hivyo. So kuna kile ambacho kimeweza kuhappen recently sasa mwaka huu 2025, na ni juzi kati hapa, siku kadhaa tu zimepita kuhusiana na baba yake na Zuchu. Ukiangalia vizuri ya matukio ni kama vile yanafanana fanana, matukio ya Diamond Platinumz pamoja na matukio ya Zuchu. Tunafahamu babake na Diamond Platinumz Ni mtu ambaye tumekuja kumjua ukubwani Diamond akiwa ameshajipata, maisha yake akiwa fresh na vitu kama hivyo. So hii story inakuja kuwa the same kama ya Zuchu ambaye tumekuja kumfahamu babake ukubwani. Tofauti ya babake na Diamond Platinumz na tofauti ya babake na Zuchu ni kwamba Diamond yeye alikuwa ametulia na hakuwa na time ya kumtafuta baba yake, na hatujui background story ya huko ilikuwaje, lakini babake ndo alikuja akamtafuta na kufunguka wazi kusema kwamba Diamond Platinumz ni mtoto wangu, tofauti na Zuchu ambaye unafahamu yeye aliweza kumtafuta baba yake kwa jitihada zake mpaka akaweza kumpata na akajisikia furaha sana. So story iko kama hivyo. Anyway, back to the story ni kwamba recently kuna taarifa ambayo imekuwa ikitrend sana ikisema kwamba babake na Zuchu amekuwa akitumia watu wake wa karibu ambao wana ukaribu na Zuchu kuhakikisha kwamba salamu ama taarifa zinamfikia Zuchu kwamba babake anahitaji msaada. Sijui ana maisha gani, I don't know of course kuhusiana na maisha halisi ambayo anapitia babake na Zuchu, lakini kwa stories zilizopo ni kwamba babake na Zuchu anahitaji kupata msaada kutoka kwa mwanae ili at least aweze kuenjoy matunda ya kile ambacho aliweza kukizaa kwa maana ya Zuchu. Ikumbuke kwamba story nyingine ambazo ziko chini ya carpet ambazo zinaongelea kuhusiana na nini ambacho kilipelekea mpaka Khadija Kopa kuweza kumficha Zuchu kweli kuhusiana na babake. Inasemekana kwamba huyu mzee Othman Sudi aliweza kumtelekeza Zuchu pamoja na mama yake katika kipindi ambacho Zuchu alikuwa mdogo sana, alikuwa hajijui, alikuwa hajielewi. So katika kipindi hiki mzee aliamua bora aweze kusepa ili aweze kutafuta maisha mengine. I don't know sababu ilikuwa ni ipi, lakini kwa tetesi zinasema hivyo kwamba walitengana na Khadija Kopa kipindi ambacho Zuchu alikuwa mdogo sana. So kitendo cha Zuchu kuja kumtafuta baba yake ukubwani inaonyesha maybe aliona kabisa kwamba yeye haoni kosa la baba yake na vitu kama hivyo. Lakini taarifa za hivi karibuni za kusemekana kwamba babake na Zuchu anahitaji msaada kutoka kwa mwanae ili mwisho siku aweze kufanya maisha yake yaweze kwenda poa, ni taarifa ambazo zimewafanya watu wengi wakashtuka na wengi wakaja kukumbuka kwamba 2020 Zuchu aliweza kumpata babake kwa mara ya kwanza baada ya kuwa ameshajielewa sasa ukubwani kutokana na kile ambacho aliweza kukiandika Zuchu. So sijui Zuchu amechukua action gani, kwa sababu tunafahamu Zuchu sio mtu wa kuweka vitu vyake vingi sana public. So pengine anaweza kama amechukua action, lakini we never know kipi ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini kiukweli kila mmoja amebaki kuwa na maoni yake, wengine wakisema kwamba Zuchu amsaidie tu kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliweza kumtafuta baba yake kipindi ambacho tayari ashakuwa amejipata, akamtafuta akafurahia naye, so asimwache katika hiki kipindi, asifanane na wengine, na hata kama alikosana na mama yake, lakini asiweze kumjaji baba yake eti kwa sababu pengine hata kama alifanya makosa huko nyuma na vitu kama hivyo. So hii story najua inaweza kaa ni mpya kwa baadhi ya watu na wengi tumekuja kumjua babake na Zuchu ukubwani kabisa. I hope unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa humjui babake na Zuchu before au wala ulikuwa hujawahi kusikia story yake before. So hiki ndicho ambacho kina happen sasa hivi na ukweli wa info upo kama hivyo ambavyo ninaweza kukwambia. Kwa maoni yako tuambie, una mtazamo upi? Unadhani Zuchu amsaidie baba yake katika hiki kipindi au na yeye ampotezee kwa sababu aliwatenga kipindi ambacho walikuwa utotoni? Ijapokuwa kwa upande wangu mimi na suggest kwamba amsaidie tu kwa sababu you never know nini ambacho kilitokea huko udogoni, kwa sababu hata Zuchu mwenyewe alikuwa hajielewi. Basi comment yako ikihusika hapo chini tutakomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.